Alhamisi tulivu kabisa tarehe 25 mwezi wa 7 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Habari ya kwanza kabisa katika gazeti hili inapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Kariobangi Sharks kunogesha siku ya mwananchi uwanja wa Taifa. Na habari nyingine nasema huko bondeni Simba gari limewaka wakati ikicheza michezo ya pre-season ikiendelea kuchinja. Habari nyingine katika gazeti nasema Messi afungiwa apigwa faini. Gazeti la Jiji likiwa limepambwa na habari hizo kubwa tatu. Tukiachana gazeti hili la Jiji, gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Mo Dewji njia panda Simba Sports Club. Na habari nyingine nasema wiki ya mwananchi iko pale pale, sasa ni Yanga versus Kariobangi. Makonde ya Matias yamuua bondia Dadashev. Habari kamili kutoka ukurasa wa 18 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima Alhamis tarehe 25 mwezi wa 7 2019. Stars Kamili Gado. Habari kamili kutoka ukurasa wa 19, wakisubiri Kenya katika michuano ya CHAN. Kiachana gazeti hili la Tanzania Daima, basi gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Kagere Shishimbi wa Mkuna Mwakyembe. Na habari nyingine katika gazeti nasema nyota wa filamu Mexico afagilia hifadhi Tanzania. Mbadala wa Pogba huyu hapa. Nani huyo? Basi jisomee katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Uhuru ukweli Daima Alhamisi tarehe 24 mwezi wa 7 2019. Na habari nyingine nasema Mayweather alivyomjibu Pacquiao. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Zahera ang'aka Yanga, Kariobangi yachukua nafasi ya AS Vita wiki ya mwananchi. Ni Zahera akikanusha kuwa yeye hajagoma ndani ya Dar es Salaam Young Africans, isipokuwa habari zinazoenea basi kwake ni uzushi tupu, na yeye atarudi Tanzania muda wowote. Na gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema serikali yaongeza kibano umiliki hisa, yaruhusu wachezaji 10 wa kigeni. Yanga yaapa kulipa kisasi kwa Kariobangi. Nakumbuka kwamba walifungwa katika michuano ya SportPesa Super Cup, sasa wameapa kulipiza kisasi. Habari nyingine nasema Osemsa kubalia safu ya ulinzi. Na habari nyingine nasema mcheza filamu Mexico avutiwa na hifadhi nchini. Ni gazeti la Majira. Tukiachana gazeti Majira, tutazame gazeti jingine ambalo ni gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema kocha Kenya aihofia Stars. Viingilio siku ya mwananchi vyatajwa, na Wendy Williams aingilia suala la ASAP Rock. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na 88 Cup hati hati kufanyika Arusha. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Habari nyingine katika gazeti inasema kanuni za uwekezaji kurekebishwa. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga kujipima kwa wababe wa Everton. Hawa si wengine bali ni Kariobangi Sharks ya nchini Kenya. Habari nyingine nasema Msudani Simba awasha moto Sauzi. Kenya wamjia juu Beyonce. Kwa sababu gani? Basi nunua gazeti lako ujisomee katika ukurasa wa 21 uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga kuivaa Kariobangi kilele cha wiki ya mwananchi, ni baada ya AS Vita kuchomoa. Ligi kuu bara kupata mdhamini mpya. Ni nani huyo? Basi tusubiri tuweze kujua kwamba ni nani atakayedhamini ligi kuu Tanzania bara. Na Simba ni mwendo wa vichapo tu huko nchini Afrika Kusini wakiendelea kutoa vichapo. Mani ya inoa Inter usajili wa Lukaku. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mwisho likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likisema kuwa serikali yapigilia msumari uwekezaji Simba Yanga. Waziri asema wachezaji 10 wa kigeni ruksa ligi kuu. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inasema BSS ya Yanga ishatiki. Ni ya Balinya, Sadni, Sibomana wakilisaka bao wanashambulia kama siafu.
Jangwani sasa washindwa wenyewe kutenga bajeti ya viingilio. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba ni moto Sauzi, Msudani Clatous Chama watupia wekundu wa Msimbazi wakishinda 4-1. Na habari nyingine nasema Bale apewa onyo kali. Habari kamili katika ukurasa wa 16. Mabao ya Cannavaro yarejea Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa Alhamisi tarehe 25 mwezi wa 7 2019. Na habari nyingine katika gazeti nasema ukweli wa ubora, udhaifu wa wachezaji wapya Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 7. Mtanzania apeta mashindano ya urembo Urusi. Habari kamili katika ukurasa wa 9 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Na habari nyingine nasema Silva haendi Monaco. Habari kamili katika ukurasa wa 18. Na wanariadha wagomea kambi Kenya. Habari kamili katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Sali uacha kuvuta sigara. Habari kamili kutoka ukurasa wa 8. Hilo ni swali, basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi juu ya habari mbalimbali ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Bingwa. Katika ukurasa wa mwisho gazeti hili pamoja na habari kubwa kabisa inayosema Katisha, Ronaldo afunga kwa free kick, Delight akijifunga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Bale apewa onyo kali. Na Maurizio Sarri kuacha kuvuta sigara. Sergio Aguero aonyesha jeuri ya fedha. Amefanya nini? Basi ni gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Kahata asema eti Shikaro tulieni, anafungika. Yanga Sports Club yaanika sindano 3 za moto. Rollers yavamiwa mapema. Na habari nyingine katika gazeti, Wabrazil wamchanganya Osemsi, Kapombe atibua. Nusu fainali Ndondo Cup bala lake si la kitoto. Na habari nyingine katika gazeti nasema mpango wa hisa Simba Sports Club uko hivi. Kuna namna gani? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na kirafiki leo Alhamisi ni Spurs versus Man United saa 8:30 mchana. Ni gazeti la Mwanaspoti, na katika ukurasa wake wa mwisho na pambo na habari kubwa inayosema kubwa kuliko City PSG watunishiana msuli kwa Mbappe. Na habari nyingine katika gazeti nasema tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11. Mrithi wa Pogba Old Trafford huyu hapa ni nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani. Basi kabla tujaanza kuondoka, tutazame katuni zilizopo katika magazeti kwa siku ya leo, ambapo katuni ya kwanza ipo ndani ya gazeti la Bingwa ni katuni ya Mwagito. Mwagito bwana anamwambia huyu kocha hapa, tangu tumeanza mechi na kuona ukiwafokea wachezaji wa timu yako, hujui wanahitaji utulivu ili washinde mechi hii. Huyu kocha anajibu anamwambia, bangi za siku hizi asafari ya viroba. Na katuni nyingine ya pili ipo katika gazeti la Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya jamaa yetu ambayo tumemiss sana. Huyu si mwingine bali ni Wakudata. Wakudata bwana akiwa amehamia katika gazeti hili la Tanzania Daima, yeye hapa yuko na jamaa anajadiliana. Huyu jamaa anamuuliza, anamwambia, kama kweli umesoma una degree ngapi? Wakudata anajibu anasema nyingi sana. Huyu jamaa anamuuliza umesomea chuo gani? Wakudata anajibu anasema hospitali nilipopima malaria. Yeye bwana, huyo ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Alhamisi tarehe 25 mwezi wa 7 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Alhamisi njema.